Na mtazamaji wa Sumbawanga TV, mimi naitwa Misri Mwasenga. Leo niko hapa maeneo ya Malangali hapa Sumbawanga mjini ambapo nimemtembelea binti moja ambaye atajitambulisha yeye mwenyewe. Kifupi ni kwamba mpaka nimeamua nimtembelee huyu binti ni kwamba huyu binti alipata mimba akiwa ni mdogo sana. Na pia baada ya kupata mimba kuna maisha ambayo anayapitia mpaka saizi yeye mwenyewe ndo atakayetueleza. Jina lako naitwa nani?
Naitwa Agnes Dismas Mnene.
Wewe saizi unaishi na nani?
Naishi na wazazi wangu
Saizi una watoto wangapi?
wawili.
Okay, una watoto wawili lakini unaishi na wazazi wako.
Ndio.
Kwa maana hiyo ni kwamba haujawahi kuolewa.
Sijawahi.
Ilikuwaje mpaka ukapata hawa watoto wako wawili na hujawahi olewa na mpaka saizi unasema unaishi kwa wazazi wako? Ilikuwaje kuwaje? Na kwanza una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 19.
Miaka 19.
Ndio.
Wakati unapata mtoto wa kwanza ulikuwa na miaka mingapi?
14.
Miaka 14.
Ndio. Ndipo nilipobeba mimba.
I see. Mbona ulikuwa mdogo sana? Sasa kipindi hicho ulikuwa uko shule au ulikuwa hausomi?
Nilikuwa sisomi.
Sawa. Sasa ilikuwaje mpaka ukapata mimba ukiwa na huo umri mdogo, umri wa miaka 14 na haujaolewa lakini bado unaishi na wazazi wako?
Mzee wangu alikuwa baba yangu mimi alikuwa akiniambia hivi, fanya kazi, mbona hufanyi kazi? Lakini ukiomba hela anakuambia, anakukatalia. Ukimwambia baba naomba hela ya nini, ya mboga au hela ya chumvi, hata kama ni ya chumvi, anakuambia hivi hamna, mimi sina hela. Anakuambia katafute wewe mwenyewe, ni binti una akili ya kujiongeza. Kwa hiyo nilikuwa ni siwezi kujizuia, nikaamua kufanya kitendo kama hicho.
Cha kuamua kuanza sasa kujihusisha kimapenzi na wanaume kwa sababu ulikuwa hupati mahitaji ya kutosha ukiwa nyumbani.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hapa nyumbani ulikuwa unakosa mahitaji maalum, ndio maana ukaamua kujihusisha kimapenzi na wanaume. Lakini sasa ilikuwaje mpaka sasa? Sawa, uliamua kuingia katika mapenzi ukiwa bado mdogo. Ilikuwaje kuwaje mpaka dakika hii haujaolewa na una watoto?
Awe mwanaume alivyokuja, ni kweli aliniambia mimi nataka nikuoe. Nikasema sawa, tukawa tumekubaliana. Lakini katika kukubaliana alinibebesha tu ujauzito akawa ameshaniacha. Ndio mpaka saa hizi naendelea kuishi na watoto wangu. Mmoja ndio alombeba, nimebaki na huyu mmoja.
Mtoto mmoja anaishi naye?
Anaishi na bibi yake.
Mtoto anaishi na nani?
Na bibi yake
Bibi yake wa upande wa kwa mwanaume au bibi yake wa upande wa wewe yani?
wa baba yake.
Okay. Sasa umetuambia kwamba huyo mwanaume alikuwa na yeye hakutunzi baada ya kupa ujauzito, si ndio?
Ndio alikuwa ni tunzi.
Sasa kama alikuwa hakutunzi, ilikuwaje mpaka ukaamua umpe tena mtoto kirahisi rahisi hivyo? Ilikuwaje?
Kupitia changamoto za hapa na pale kwa ajili ya mzee wangu, jinsi alivyokuwa anaongea, nikaamua nifanye hivyo. Sikuweza kujizuia, afu nilikuwa sina kazi yoyote ile ya kufanya. Yaani hapo vibarua nilikuwa ni shida sana kuvifanya, ndio nikaamua nifanye kitu kama hicho.
Ukaamua umpe mtoto wake tu akamlee yeye mwenyewe.
Hamna, walikuja tu aliniomba ni wape. Bibi yake alipokuja alisema hivi, naomba nimbebe huyu mjukuu nikaishi naye, nitakuja kumleta.
Okay. Sasa umetuambia kwamba una watoto wawili. Na huyu mtoto wa pili ni mtoto wa huyo mwanaume au ni wa mwanaume mwingine?
Ni wa huyo huyo mwanaume.
Ni wa huyo huyo mwanaume.
Ndio.
Okay, sasa mwanaume huyo umesema kwamba baada ya kupa mimba alikutelekeza na alikuwa hamlei mtoto.
Ndio.
Baada ya mtoto kuzaliwa alikuwa hamlei, si ndio?
Ndio.
Sasa swali langu ni kwamba na huyu mtoto wa pili umesema ni mtoto wake. Mtoto wa kwanza yule mwanaume alikutelekeza na hakumlea baada ya huyo mtoto kuzaliwa, si ndio?
Ndio. Ndio.
Sasa Ilikuwaje tena mpaka ukaamua tena uzae naye huyo mwanaume?
Mimi aliniita tu, aliniambia hivi, njoo sehemu fulani, njoo uchukue hela. Nilienda, lakini hela nilifika nikamwambia nipe basi hiyo hela ambayo umesema nije nichukue. Aliniambia mimi sina hela, ila nilikuwa tu nakuita, kuna sehemu nilikuwa nakuitia twende. Nikamwambia mimi siwezi kwenda, lakini alinilazimisha, alinibeba kwa force mpaka tukawa tumeenda naye mpaka tukafanya kitendo kama hicho, na ndipo ujauzito uliamua kuingia.
Lakini baada ya kupata huo ujauzito wa pili ilikuwaje? Aliendelea kulea au ndo kama vile mwanzo tena?
Na ndipo aliondoka, aliamua kuniacha na kuondoka. Mpaka leo hivi nimelea mimba, nimejifungua, nimelea mtoto mpaka amefika mwaka mmoja na miezi 5, mpaka hivi nipo na mtoto wangu, hajawahi msaidia kitu chochote.
Huo mtoto wa pili.
Ndio.
Maisha ya hapa unaishije na wazazi wako? Kulingana na hali ulionayo, una watoto wawili, saizi unakaa na mtoto mmoja. Wewe na wazazi wako mnaishije hapa?
Tunaishi hivyo hivyo, kila chenye tukipata mimi na mamangu tunaenda tunatafuta, kama hivi tukipata kibarua cha kwenda tunaenda, mimi na mamangu tunaenda kufanya kibarua, tunakuwa tunatafuta hela ya kula. Kama ni hivi tunaenda, kama tukikosa vibarua tunaenda msituni, kishaenda msituni tunakata mkaa, tunachoma, tunapata hela ya kula au kufyatua tofali au
Sawa. Na jamii inayokuzunguka wanakuchukuliaje kulingana na umri wako?
wanachukulia kama vile sina akili kwa sababu mimi sishiki wanaume huku na huku, ndio maana wananichukulia kama hivi sina akili.
Umenichanganya kidogo, umesema hushiki wanaume huku na huku. Kivipi?
Wanahitaji niwe nashika wanaume, lakini mimi sihitaji kuwa hivyo kama wenyewe walivyo.
Au ambao wanakucheka kwamba huna wanaume ni akina nani?
Ndio.
Ni watu wazima au mabinti wenzako au ni watu gani?
Ni mabinti tu ndio wanaonicheka kwamba mimi sina akili. Yaani wewe unakaa unashindwa hata kuwa na mwanaume wa kusema atakuwa anakupa hela, lakini mimi nishawaambia nikasema hivi, mimi kwa kweli mimi siwezi, kama nyie mnaweza endeleeni kuyafanya hayo mambo, ila mimi kwa kweli kwa binafsi siwezi. Nahitaji kulea mtoto wangu akue na sihitaji ujinga wote ule. Kama nyie mnavyonishauri, mimi ushauri wenu sijaukubali. Niacheni kama nilivyo.
Okay, labda kwa nini wanakushauri kwamba uwe na wanaume wengine? Kwa nini yani?
Wanataka eti nisiwe nakosa ila mimi ninaona ni kama wala hiyo haingii akilini. Uwe na hela usiwe na hela, kuchuna wanaume sio vizuri. Sawa, utamchuna mwanaume siku ya kwanza, siku ya pili, komesha yake ndio hiyo mimba inakuitia, inakuja mlangoni. Haya, ukibeba hiyo mimba mwanaume anakukimbia, sijui unaweza ukasemaje. Lakini mimi nishaambia nikasema hivi, jamani, mnavyofanya nyie, msije mkazani na mimi ndivyo nafanya, ila nami pia nilikuwaga kama nyie mnavyofanya. Nami pia nilikuwaga hivyo hivyo. Lakini mwisho wa siku ndo haya yamenitokea puani mpaka nimeshindwa kuyavumilia.
Kwa maana hiyo ni kwamba wewe tayari ulishazijua tabia za wanaume, ndio maana hutaki kuwa na wanaume tena saa hizi.
Ndio nilishazijua.
Okay, mtazamaji, ni kwamba kumbe kuna mabinti kama hawa, kuna baadhi yao ambao hawana ushauri mzuri na huwa wanashauriana kufanya vitendo ambavyo sio sahihi kama hivi, ambapo huyu binti anasema kwamba kuna mabinti wenzake huwa wanamshauri kwamba awe na wanaume wengine ili awe anajipatia fedha kupitia wanaume badala ya kufanya kazi. Lakini tukikumbuka huyu binti ametuambia kwamba yeye anajishughulisha na kazi mbalimbali kama kuchoma mkaa, kufanya vibarua vya kufyatua tofali, pia na shughuli zingine mbalimbali kwa ajili ya kujipatia mahitaji yake yeye kama yeye, badala ya kutegemea wanaume kama hivyo ambavyo wenzake wanamshauri. Yote ni kwa sababu yeye alishayapitia, yalishamkuta na anajuta, na nadhani anajuta, si ndio?
Ndio ni kujuta tu.
Unajuta kwa ulioyafanya na hakuna faida yoyote uliyoipata.
Ndio najuta kwa niliyofanya, hamna faida. Na ndipo ninavyojuta na nitaendelea kujuta.
Wewe kama wewe unawaambia nini mabinti wengine ambao wanafanya tabia kama hizo za kuwa na wanaume wengi ili wachune hela badala ya kufanya kazi?
Mimi nawaambia jamani, msifanye hivyo. Kwa nini mnafanya hivyo? Lakini wananiona ni kama sina akili. Wananichukulia mimi wa kawaida. Wananiambia wewe utatuambia nini wakati nao ulishapitia humu humu. Nikamwambia japokuwa nishapitia humo humo, lakini madhara yake ndio haya ya kulea mtoto bila baba.
Sasa Agi, wewe kama wewe unawashauri nini mabinti ambao wanafikiria kufanya tabia kama hizo za kuwa na wanaume tofauti au wana na mahusiano na wanaume na bado hawajaolewa lakini wanashiriki nao kimapenzi, mabinti wenzako ambao ni wadogo kama wewe au ambao ni wadogo zaidi ya wewe, unawashauri nini?
Ndiyo. Mimi nawashauri tu waachane na hiyo tabia, maana wanaume sio watu wazuri, wanajua sana kudanganya. Na wanapokudanganya ukiwafuata, yani ukiwafuata tu, ukifuata tu tabia yake, ukienda yani nani naye tu kidogo tu, yani ukibeba tu mimba, anakuacha mazima na waweze akakusaidia. Yani kwanza anaondoka na kuondoka.
Mfano wewe mwenyewe wakati umepata ujauzito ni mpaka huyo mwanaume kakutelekeza na hawa watoto wote hajawalea, labda alikuwa na ukataa ujauzito kwamba sio wa kwake yeye.
Alikuwa anakataa, anasema mimi huo ujauzito sijakupa mimi, ni utajua wewe uliko utoa. Maana ndivyo alikuwa ananiambia mpaka saa hizi anajuaga tu mamake ana mtoto, labda mtoto huyo sio wangu, huyo mtoto atakuwa alizini na mwanaume mwingine. Hapana, mimi sikuzini na mwanaume mwingine, bali ni yeye.
Okay, na mtazamaji, hali halisi ndivyo ilivyo, ndio changamoto ambazo mabinti wengi wanapitia baada ya kudanganyika. Maana wanaume wengi huwa wakiwapa mabinti mimba, tunajionea wapo wengi huwa hawaamini kwamba huo ujauzito ni wao, wanaamini kwamba utakuwa ni ujauzito wa mwanaume mwingine, na hii imechangia mabinti wengi sana kutelekezwa na mimba. Wamekuwa wengi sana mtaani, ndio kama hivi unavyoona hawa walidanganywa na wanaume wakawakubalia, na baadaye baada ya kupewa ujauzito tena mwanaume huyo huyo anaanza kukataa kwamba ujauzito sio wake. Mwisho wa siku binti ndo anabaki kuhangaika na mimba peke yake na wazazi wake. Mama, kwa jina lako unaitwa nani?
Margaret Viao.
Margaret Viao. Wewe ndo mama yake na Agi,
Mimi ndo mama yake Agi na niko hapa ninamfundisha hizi kazi mbalimbali kwa sababu ni mtoto ambaye amezaa watoto wawili tayari nyumbani, na ninamfundisha hivi ili aweze kujitegemea katika maisha yake, jinsi ya kulea familia yake alionayo.
na sio kutegemea watu wengine.
Na
Na sio kutegemea watu wengine, si ndio?
sio kutegemea watu wengine. Unaweza ukamtegemea mtu lakini kesho na kesho kutwa akashindwa kusaidia.
Okay, nadhani ni jambo la maana japo ni kazi ambazo ni ngumu kidogo, lakini hakuna namna nyingine tena, kwa sababu tayari Agi ana majukumu na yeye ni mzazi, pamoja na kwamba ni mtoto mdogo lakini ni mzazi, kwa sababu tayari ana watoto wawili nitakiwa walee, na hana msaada mwingine kwa sababu mume wake tayari alishamtelekeza na nyewe wazazi ndio hivyo. Vipi lakini maisha yenu nyinyi kama nyinyi yakoje?
Maisha yetu kwa sasa hivi yana uangalau kidogo kwa sababu tayari tumeshapata mashamba ya kulima, tulikuwa tuna mashamba.
Mlikuwa hamna mashamba?
Ndio.
Ukiachana na mashamba, kwa hizi shughuli ambazo mnazifanya zinawalipa kweli?
Zinatupatia angalau kidogo, maisha hayasumbui kidogo, kunakuwa kuna unafuu wa maisha.
Kwa nini lakini mliamua mwanze kufanya kazi kama hii ya kuchoma mkaa na sio kazi nyingine?
Tunaona ni kuna unafuu kwa sababu tunapotoka hapa, labda unafanya kazi nyingine za biashara, unakuta wakati mwingine unarudi hauna kitu na familia inakuona. Kwa hiyo ndio maana unaona unakubali ufanye kazi yoyote ile ili upate kipato cha kukizi kwenye maisha yako, mahitaji ya watoto.
Nane. Unawashauri nini watoto ambao tayari labda wanawaza kuingia katika mahusiano wakiwa bado wadogo au tayari wameshaingia katika mahusiano wakiwa wadogo? Unawashauri nini?
Mimi ninawashauri waache wanapokutana na vijana. Vijana kweli wana maneno mengi, na kweli hata mabinti wakati mwingine wanasababisha vijana waingie kwenye matatizo kama hivyo, kuwapa mimba, kwa sababu nao wamekuwa rahisi sana, wanajirahisisha sana. Lakini wangelikuwa wanaelewa kile ambacho wanaambiwa na wazazi, wasingekuwa wanafanya hivyo, wangekuwa wanakuwa na utulivu na hatimaye anapata maisha yake ya baadaye mazuri.
Unadhani wazazi wanawafundisha watoto wao hali halisi ya maisha ambavyo yapo, hasa hasa ya kimahusiano wakiwa bado wadogo, ili wanapokuja kufikia umri wa kuanza kujitambua wasiweze kufanya uzembe katika masuala kama haya ya mahusiano?
Ndiyo, mimi najua wazazi tunawafundisha watoto, lakini watoto wenyewe ndo hawasikii, hawaelewi. Kwa nyakati tulizonazo, kwa kweli mimi ninachokiomba watoto wawe na utulivu sana na wasikie kile ambacho wazazi wao wanawaambia. Watulie, wapate maisha yao ya baadaye mazuri ambayo wataishi wakiwa na usalama salimini.
Okay, nashukuru sana mama kwa ushirikiano, pia kwa wewe binti ambaye bado hujafikia umri wa kujitegemea au ni binti yoyote ambaye uko chini ya umri wa miaka 18, inawezekana uko shuleni au uko nyumbani hukubahatika kuendelea na masomo. Nadhani ushauri wa mama na pia ushuhuda ambao tumeupata kwa huyu binti ambaye anaitwa Agnes, nadhani kulingana na matukio aliyoyapitia, jinsi alivyoyasimulia na ushauri aliotoa, nadhani utakuwa umeshajifunza kitu. Kwa hiyo kazi ni kwako kuchukua hatua, na wewe kama mzazi ambaye umetazama video hii, nadhani kuna hatua ambazo unatakiwa uzichukue kutokana na ushuhuda kama huu. Mimi ni Misri Mwasenga, Sumbawanga TV, Rukwa.